Tell us how you are feeling right now.
Very excited. She worked hard and I'm really glad that she got what she deserved. I'm really grateful to God.
As a parent, probably, is there something you will share you did extra to expect your daughter to be the top student in the country?
Actually, the work was hers. I found she really put a lot. As a parent, what I did was just to encourage her, but a lot of the work was hers. She's so self-motivated. She was able to read even when I'm telling her you need to take a small break. She seems to have enjoyed her reading. That's one thing I can say. But as a parent, you need to keep encouraging your children. I remember after the maths paper, she was very discouraged. I told her, don't look back. There must be a reason. I mean, it's possible that either there was a problem or you just found it a tricky paper because maybe you are nervous, but don't worry, put that behind you, go ahead. And she did pretty well in math. So you need to encourage as a parent.
Ma'am, you must be under some pressure right now.
Well, I'm over the moon. Not under pressure. Yeah. Over the moon. Yeah.
Because the whole world is now looking at you right now as, let me call it the first mom in Kenya.
Well, it's exciting. It is exciting, yeah.
What does this show to the girl child and the boy child kind of? There's been that debate on the boy child has been neglected and the girl child is getting the upper hand from all corners.
Well, I would say Riara is at school that there was equal opportunity for both boys and girls. So I'm glad that my daughter was one of the top candidates, one of the top two, I believe, and that she's a girl. I think the other was a boy.
Yes.
So we have equality there. But I would say that we should not neglect the boy child. We should not neglect him, but Riara is an equal opportunity school. I saw that what the girl got, the boy also got equally.
Let me just go back to the top student. Congratulations again. Just tell us about what was your motivation while in school. Did you expect this in the first place?
No, I didn't expect this. My motivation was the teachers. They were always there to help us and just guide us on whatever we did. And if we went wrong, they'd be there to correct us.
Let me
Just tell us, did you expect this coming? What was your inspiration or motivation?
Inspiration.
Did you expect to be top student in Kenya at such a time?
No, I didn't. But, well.
Okay, take us through your revision, just the very last month to KCPE. Just tell us what you went through in terms of revision.
Naam, bila shaka Ali Manzu huyo basi ndiye mwanafunzi anayeongoza katika nchi ya Kenya katika mtihani huu wa KCPE. Kwa jina lake ni Olive Wachira na amepata alama 453 kutoka hapa shule ya msingi ya Riara. Bila shaka basi, kama unavyoona mazungumzo ambayo tumekuwa tukifanya naye, bila shaka na anasema kwamba hata sana hakuwa anatarajia, lakini kutokana na ile bidii ambayo alitia katika masomo yake, basi ndio matunda ameweza kupata siku ya leo. Ali Manzu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Tupo hapa katika shule ya msingi ya Riara tukizidi kufuatilia matokeo na matukio ya mwaka 2018 katika mtihani huu wa mwisho, mtihani wa KCPE. Na basi huyu ni mmoja kati ya wale wanafunzi wawili ambao wameweza kutangazwa na Waziri wa Elimu Amina Mohamed kwa wanaongoza hapa nchini Kenya wakiwa na alama 453. Anazungumza na mamake mzazi Manzu na kukumbusha kwamba ni mwanafunzi wa kwanza katika mtihani huu wa KCPE kati ya wale wanafunzi wawili ambao wameweza kutangazwa kwamba wanaongoza hapa nchini Kenya katika mtihani huu wa KCPE ambao umeweza kukamilika tu siku chache zilizopita, kisha ukaweza kutiwa wale walimu wakaweza kujitahidi na kuweza kusahihisha, na sasa hivi basi siku ya leo mtihani huu umeweza kuzinduliwa katika kaunti ya Mombasa. Ningependa tu kidogo niweze kukupa baadhi ya takwimu ambazo zimeweza kutolewa na waziri wa elimu siku ya leo, ambapo ametangaza kwamba zaidi ya wanafunzi 12,273 walipata alama zaidi ya 400. Hiyo ni kati ya 400 na 453, ikiwa ni 222,028,414 ambapo wameweza kupata alama kati ya 300 na alama 400. Vile vile kumbuka kwamba 574,927 wameweza kupata alama zaidi ya 200, na wale ambao wameweza kupata alama kati ya 0 na 100, Ali Manzu, ikiwa ni alama Chini ya 100 ni wanafunzi wapatao 2177. Kwa hivyo basi tunazidi kutembea tembea tuone ni wanafunzi gani ambao wameweza kuibuka kidedea katika mtihani huu wa kitaifa, mtihani wa mwaka 2018. Kumbuka kwamba ni mtihani wa KCPE hapa nchini ambapo zaidi ya wanafunzi milioni 160,000 waliweza kuandika mtihani huo kuanzia mwezi huo, mwezi jana Alimanzu. Na hivyo basi hivyo ndivyo hali ilivyo, wanafunzi hao kunradhi, lakini mapema mwezi huu. Hivyo basi ndivyo hali ilivyo, tunazidi kutembea tembea, lakini hebu niruhusu niweze kumpata mamake mzazi. Tafadhali njoo hapa tuweze kuzungumza tu kidogo. Mama, tafadhali hebu tuarifu labda hali ilikuwaje katika kujitayarisha kwa huu mtihani, mtoto alikuwaje, labda ulikuwa unatarajia yaweze kupata zile alama pengine?
Mtoto alisoma kwa bidii sana na naweza sema hakuanza juzi. The whole of that term alikuwa anasoma kwa bidii, alikuwa na timetable, alikuwa anafuata. So I would say that was the best preparation.
Labda hisia zako ni zipi sasa hivi kuona kwamba wewe ni mama mtoto ambaye anaongoza katika taifa la Kenya katika mtihani ambao bila shaka kila mwaka watu wanaosubiri kwa hamu na gamu?
I hope, well, what do I say? I hope atapata ile shule kwanza alikuwa anataka. Hiyo ndio ya kwanza. Beyond that, akiwa shule, she'll be able to make a decision on what she wants to do in future. I think that is my big prayer and hope for her. Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi kuna huu mpango na bila shaka shangwe na vigelegele wanazidi kupiga pale, lakini mama, hebu niarifu labda pengine manake sasa hivi matokeo na bila shaka shamra shamra zinazidi kuendelea Alimanzu, na kama unavyoona ni kuwa wazazi, walimu wote wanashangilia kwa haya matokeo ya mwaka huu, mwaka 2018, na kuwa na mwanafunzi wa kwanza hapa nchini. Hayo hivyo ndivyo hali ilivyo. Nimekuwa nikizungumza na mama yake mzazi ambaye amesema kwamba anafurahia na kwamba hata hivyo hakuwa anatarajia kwamba hayo matokeo tutaweza kuyapata. Pengine mama, tukizingatia kwamba mtihani huu matokeo yake yameweza kutokea mapema, unahisi kwamba ni mpango mzuri kwa serikali kuweza kufanya vile?
Kabisa ni mpango mzuri, ndio mtoto kama kuna any disappointment or whatever it is, at least ataweza rather they'll get over it early enough na waendelee na maisha. Kama ni kuchagua shule ama kutafuta shule, wazazi wataanza mapema. I think it's ni mpango mzuri sana. Yes.
Asante sana. Naam, hivyo basi ndivyo hali ilivyo. Utaniruhusu tuweze kuendelea kupata picha, kisha baadaye tutakuwa tunapata mengi zaidi kuhusiana na matukio kutoka maeneo haya.
Na mtazamaji, ni mwenzangu Nick Wambua akiwa katika shule ya Riara. Bila shaka wanashangilia ushindi. Kwa wale ambao wamefanya vizuri wanafurahia, na kwa wale ambao hawajafanya vizuri kuna matumaini. Mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo, ambapo waziri wa elimu Dr. Amina Mohamed ametangaza matokeo ya mtihani wa darasa la 8 huko Mombasa. Mtazamaji, tutakuwa katika maeneo mbalimbali ya humu nchini tukiwatafuta washindi katika matokeo haya ya mtihani, na katika taarifa zetu nitaweza kuzungumza baadaye na mhariri wa KTN News idara ya Kiswahili Mwalimu Frank Otieno kuzungumzia tu matokeo ya mtihani katika miaka ya hivi majuzi na hasa mwaka huu kuna mabadiliko chungu nzima. Ataweza kutuambia mabadiliko haya yamaanisha nini, lakini kwa sasa tupate taarifa kuu.
These are the best that our children could give us. Let's celebrate the best of our children.
Matokeo ya mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka huu yametangazwa rasmi, wasichana wakiwapiku wavulana katika masomo ya Kiingereza na Kiswahili, wavulana waking'aa katika lugha ya ishara. Huko Mombasa, kongamano maalum laandaliwa la kujadili jinsi ya kutunza rasilimali za baharini, Rais Uhuru Kenyatta akiongoza mazungumzo hayo.
For now, we want to thank God. We want also to thank Matiang'i and the Inspector General that our boy has been released.
Shangwe za amani za tanda katika kituo cha polisi cha Eldoret baada ya mwanamume aliyekamatwa kwenye uhasama wa jamii za Pokot na Marakwet kuachiliwa huru.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu, na tutaanza katika kaunti ya Meru ambapo mwanahabari wetu George Maringa ameweza kumtafuta mshindi katika kaunti hiyo wa mtihani wa darasa la 8 au mtihani wa KCPE ukipenda. Na basi moja kwa moja tuenda huko ili tuweze kuona ni furaha iliyoje kwa watahiniwa ambao wamepata alama ya juu zaidi katika kaunti hiyo ya Meru. George Maringa, iwapo unanipata basi zamu hii ni yako.
Na bila shaka nakupata vyema kabisa Mary Kilobi. Nipo katika shule ya Kathigiri katika eneo la Imenti ya Kusini ambapo ni South Imenti, ambapo ni shule hii ya Kathigiri ambayo ilikuwa shule ya ama ile kwa kizungu tunaita top public school nationally, na iliweza pia kupata mtoto ama mwanafunzi aliyekuwa wa pili katika taifa nzima. Na kwa hivi sasa shule hiyo bado wanazidi kupokea matokeo yao, Mary Kilobi, na ni kwamba katika shule hii ambayo imekuwa ya juu zaidi ama shule za umma ama za kiserikali, tumeweza kuwa na mwanafunzi aliyepata alama za juu zaidi hapa ambazo ni 442 ambaye ni Dori, na yuko hapa na dada zake ambaye anaonekana furaha na mapema kabla tuende hewani walikuwa wanashangilia hapa na familia yake, na vile vile nitaweza kuzungumza naye atueleze mengi kuhusiana na ushindi wake. Tuombe tueleze, unaitwa nani?
Naitwa Debra Gakireri.
Aha. Na umepata alama ngapi?
442.
Na unasikiaje ama unahisi vipi hizi ushindi wako umekufanya ukahisi vipi? Una furaha, umechangamka ama unahisi vipi?
Nina furaha sana.
Aha, naomba ugeuke hivi. Una furaha sana. Na ushindi wako unaweza sema umekuja kivipi? Ni wazazi, ni walimu, ama ni masomo, ni juhudi zako mwenyewe? Ni nini kimekusaidia kupata alama 442?
Ningesema ni wote uliotaja kwa sababu kivyangu nilijikaza, lakini kama sio kwa wazazi, walimu, singeweza kufika hapa. Na Mungu pia.
Na Mungu pia. Na vile vile kulikuwa na wanafunzi wengine katika shule yako ambapo mlisoma nao katika darasa lako. Ni lipi ungeweza kusema limekusaidia kuwashinda katika mtihani huu wa KCPE?
Na sikutarajia kuwashinda, lakini kwa sababu ya Mungu na kujikaza niliweza kuwapita.
Na bila shaka shule hii Mary Kilobi ni shule ambayo imeweza kuongoza katika taifa nzima mwaka jana, na hivi sasa nitazungumza na mwalimu mkuu aweze kutueleza mengi na haswa ni nini kinachoweza kimewezesha shule yake kuweza kupata alama za juu zaidi nchini. Na asante sana kwa kuungana nasi mwalimu kwenye KTN News. Njoo tuongee nasi katika shule hii ni alama ngapi mmeweza kupata katika matokeo ya mtihani wa darasa la 8 kwa hivi sasa?
Up to this time you have received 15 from 15. Out of this 15, 11 they are 400 and above, and then 4 they are below 400. We are expecting result for 84 students, but up to this time you have received only 15. But we are very sure that this year our mean score will be higher than the mean score of last year, because last year our mean was 404. By this time, I think it will be above 404 marks. Yes.
Na mmekuwa mkishindana ama you've been competing na shule zingine kama zile Friends, na kwa hivi sasa mmepata alama sawa 442.
Yes, we have been competing with Friends Academy, and I'm happy to announce that the best at Friends Academy is 442, and also ours is 442. But remember, Friends Academy is a private school, ours is a public school. Yes.
Na kwa muda sasa mmekuwa mkishikilia ili ama hiyo alama ya juu zaidi ya shule za umma ama za kiserikali, mnahisi kivipi?
I think for the last 10 years, Kathigiri Boarding is the best public school for the last 10 years, and even this year, I think I'm very sure that will be the best among the public boarding schools. Yes.
Naam. Na mna imani kuwa mtaweza kuwa wa kwanza katika kaunti nzima ya Meru ama?
As far as Meru County is concerned, I think it is either Friends to take number one or Kathigiri Boarding to take number one. Yes.
Asante sana. Huyo amekuwa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kathigiri ambayo iko katika Imenti ya Kusini, akitueleza mengi kuhusiana na ushindi wao. Na mwanafunzi Doreen ameweza kupata alama 442, na mwaka jana waliweza kuwa shule nambari 1 nchini ya kitaifa ama shule ya kiserikali ama ya umma kitaifa ndio waliweza kuwa nambari 1, na wanatumai kuwa watashikilia rekodi hiyo mwaka huu na katika miaka ijayo. Kwako studio.
Na asante sana mwenzangu George Maringa kutoka kaunti ya Meru. Na sasa mtazamaji, tutaenda moja kwa moja hadi kaunti ya Murang'a tuweze kuendelea kusherehekea ushindi wa watahiniwa ambao walifanya mtihani wao wa KCPE. Na sasa naungana na mwenzangu Stanley Mbichu ambaye yuko tayari kabisa kuzungumza nasi kuhusiana na matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE katika kaunti ya Murang'a. Kwako Stanley.
Na shukran sana Mary Kilobi hapa katika kaunti ya Murang'a sawia na kaunti zingine nchini Kenya. Ushindi wa wanafunzi ambao wamepiku katika mtihani huu unazidi kudhihirika. Ukiangalia nyuma yangu, wazazi na wanafunzi wachache ambao wameweza kufika kwa muda huu wanasherehekea kwa nyimbo za kushangilia. Ili kwa haraka tu nikueleze katika kaunti ya Murang'a, katika shule ambapo nipo, kaunti ya Murang'a, shule ya Technology Primary School, wamepata zaidi ya wanafunzi 20 ambao wamepitisha maki alama 400, na mwaka uliopita wanafunzi ambao walikuwa wanaongoza kwa maki zaidi ya 400 walikuwa ni wasichana. Mwaka huu vijana ama ukipenda kwa lugha ya King'eng'e the boy child ameweza kuongoza katika kaunti ya Murang'a. Siwezi kudhihirisha kama wanafunzi kutoka shule hii ndio wanaongoza zaidi katika kaunti hii ambayo iko na maeneo bunge 7. Na kwa hiyo basi wanafunzi ambao wako katika nyuma yangu wanaendelea kusherekea kama ilivyodhihirika. Anayejiunga nami katika wakati huu ni mwalimu mkuu wa shule ya Technology Primary ambaye atatueleza kwa zaidi na kiundani wanafunzi wake wameweza kujionyesha ama kujidhihirisha kivipi kwa mtihani huu wa mwaka wa 2018. Shukran sana kwa kuungana nasi KTN. Hebu tueleze matokeo ya mwaka huu yamekuwa vipi, mwalimu?
Kwa jina naitwa Beatrice Wangari Wachira, mimi ndiye mwalimu mkuu wa Technology Primary School in Murang'a County. Mtihani wa mwaka huu tumefanya vizuri sana kwa sababu tumepitisha marks imepatwa na wengine, yani tume break record. Last year the highest was 436 na mwaka huu tuko na 438. Mwaka jana wasichana ndio waliongoza with 430s na mwaka huu vijana ndio wanaongoza with 430. So far we have 5. Last year tulikuwa na watoto 88. Out of 88, 27 had over 400, and out of these 88, 44 joined the best national schools in the county. In the country. Alliance, we had 5 admissions. Alliance Boys, we had 4. Mangu Boys, we had 5, and several other national schools. We had our boys and girls admitted to the best.
Mwanafunzi wa kwanza katika shule yako ni nani na ana maki ngapi?
Mwanafunzi wa kwanza anaitwa Mick Moshoki, ako na 437. Wa pili anaitwa Ken Maina, 431. We have Mwagi N Kamunyo, 430. We have Geshoke, 430. And we have John Mwangi, 424. Several others are still on the way.
Mliwafaidi aje wanafunzi wa shule hii ili wakaweza kutoa alama kama ambazo zinadhihirika sasa katika kaunti hii? Mwaka uliopita mmeongeza maki moja tu juu yake. Inakufanya wewe kama mwalimu mkuu unajihisi vipi?
Kama mwalimu mkuu wa shule hii, mimi nimefurahi sana kwa matokeo kwa sababu over the years tumekuwa tukifanya vyema sana. Our school is the best in the county with this kind of mark. This is a public day school and it is not even boarding.
Nashukuru sana kwa muda kidogo tu nipate kuzungumza kwa dakika moja moja na wanafunzi ambao wako na sisi hapa, wengine bado wako njiani wanakuja. Hebu karibia tu nieleze jina lako ni nani na umepata maki ngapi?
Kwa majina mimi ni Himeras Nelson Mwangi na nilikuwa watatu nikiwa na 431.
Unatarajia kujiunga na shule gani pengine na unajihisi vipi baada ya kupata maki hizo, na ulikuwa unatarajia kupata maki hizo?
Na my dream school ilikuwa Mang'u High, but pia na pia Kagumo, but sa nilikuwa nataka kwenda Mang'u.
Shukran sana. Karibia tu. Hebu nieleze jina lako pia wewe kama mwanafunzi wa shule hii, umefurahia na maksi ambazo umepata na jina lako ni nani na unajihisi vipi?
Naam, kwa majina naitwa Ken Maina, nilizuu alama 431. Ningetaka kujiunga na shule ya Alliance High School.
Shukran sana Mary Kilobi. Kama inavyodhihirika hapa katika kaunti ya Murang'a sawia na kaunti zingine nchini, sherehe zinaendelea, wazazi, wanafunzi wanazidi kumiminika katika shule ya Technology Primary School hapa katika kaunti ya Murang'a, wakija ili kusherehekea pamoja na wenzao kutokana na matokeo ambayo wamepata. Shule hii imepata matokeo mazuri kulingana na mwalimu mkuu akinieleza, na mwanafunzi ambaye alipiku zaidi anaungana nami hii sasa ambaye ni Melik Mick, karibu sana KTN News, tunakuja kwa njia moja kwa moja ukipenda live. Hebu nieleze unajihisi vipi sasa hivi Kenya mzima inakutazama, unajihisi vipi kwamba umeweza kupata maki 437, umepitisha maki ambazo zilikuwepo mwaka uliopita?
Furaha sana, buraha imenijaa rohoni na nina furaha pia, wenzangu pia wameungana nami hapa, sote na walimu tunafurahia ushindi huu wetu.
Ungependa kujiunga na shule gani pengine baada ya hapa?
Alliance Boys High School.
Kwa nini Alliance?
Alliance nimekuwa nikiota ndoto nyingi sana hata kuihusu. Nataka tu kwenda huko. Kuna facilities nzuri na masomo pia iko poa huko.
Ulitarajia kupata maksi ambazo umepata ama ulitarajia kupata zaidi ambazo umepata?
Nilisoma bidii sana na hata zaidi ningependa pia.
Kutoka KTN News na kutoka kwangu Stanley Mbichu, kongole kwako. Shukran sana. Mary Kilobi, sherehe zinaendelea hapa katika shule ya Technology Primary School. Tutakuwa tunakueleza zaidi, na hapo pengine kesho nitaweza kusafiri hadi eneo bunge la Kandara ili kufuatilizia zaidi shule ziliweza kufanyaje katika mtihani wao. Mtihani huu umekuja na baraka zake, manake yule mwanafunzi ambaye alifariki katika eneo bunge la Kandara amepata usaidizi kutoka kwenye kaunti na dadake pia amepata usaidizi kutoka kaunti. Pia niweze kueleza tumepata fahamu kuwa kuna wanafunzi ambao wameshikwa katika eneo la Murang'a ambao walikuwa wakifanya mtihani wa KCSE na wamepelekwa katika kituo cha polisi ili kuchunguza zaidi, kuchunguzwa ili kama kuwa walikuwa wakidanganya katika mtihani. Nitakuwa ninamtafuta afisa mkuu ili kupata thibitisho la taarifa hiyo, na nitaweza kukuarifu mtazamaji wa KTN News kwa njia moja kwa moja ili ukapate kupata fahamu ya yote yanayojiri kutoka kaunti ya Murang'a. Kutoka hapa kaunti ya Murang'a, jina langu ni Stanley Mbichu, kwako studio.
Naam, asante sana mwenzangu Stanley Mbichu kwa kuweza kutufahamisha yale ambayo yamejiri huko katika kaunti ya Murang'a. Na mtazamaji, tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na matokeo katika sehemu mbalimbali za humu nchini. Na sasa watahiniwa wa mtihani wa KCPE wa mwaka 2018 wamepokea rasmi matokeo yao. Waziri wa Elimu Daktari Dr. Amina Mohamed ameyatangaza matokeo hayo ya dhuhuri ya leo katika shule ya Star of the Sea katika kaunti ya Mombasa. Waziri alielezea kuridhishwa kwake na jinsi mtihani huo ulifanywa bila visa vya udanganyifu, huku walimu wakipongezwa kwa nafasi ambao walichukua kwenye usimamizi na usahihishaji wa mtihani huo. Kwenye mtihani huo, wasichana wameonyesha matokeo bora katika masomo ya Kiingereza na Kiswahili, huku wavulana wakinawiri kwenye somo la lugha ya ishara. Hebu tupate hotuba zilizotolewa kwenye hafla hiyo.
CS to be the one holding this microphone, and I think I'm hoping that I'm not being cursed by viewers at home and they're like, sasa na huyu naye ameshika microphone ataanza. But mine is to say a big thank you. I want to take the opportunity to congratulate you. Not every other day that you see such kind of zeal and enthusiasm coming from the education fraternity. And this, of course, there's no ship that can be able to lead man into high seas unless that ship has proper forms of rudder. And that is under your able leadership. I've been honored to be able to meet with you in various education platforms within the constituency and out of the constituency as well. So I need to say this, I've told this to you in person, but in public as well, that I congratulate you. The exams went very, very well. To the teachers, I know a majority of you, probably all of you that are present in this very room are people we know each other on a personal level because of our day-to-day engagement. But I need to take the opportunity equally again to congratulate you as well. It is not easy, as Professor has rightfully put it. The CS and our likes as well will wake up in the morning, but it is not us who will be going to the containers to ensure that utmost responsibility is done. So I want to congratulate each and every one of you. And to my fellow Parents at home, I want to just give this to you as a challenge. The results are going to be out very, very shortly. Accept the child with the results that they were able to get. Not every child is born to be an architect. Not every child is born to be a doctor. Not every child is born to be a teacher. But every child is born to be special in their own way. So let us accept those results in the right manner. And I wish every single one of those candidates the best of luck, as I wish the country very, very happy holidays ahead of us. Thank you very, very much. Cheers. I think I'm hoping that I'm not being cursed by viewers at home and they're like, "Sasa na huyu naye ameshika microphone ataanza." But mine is to say a big thank you. I want to take the opportunity to congratulate you. Not every other day that you see such kind of zeal and enthusiasm coming from the education fraternity. And this, of course, there's no ship that can be able to lead man into high seas unless that ship has proper forms of rudder. And that is under your able leadership. I've been honored to be able to meet with you in various education platforms within the constituency and out of the constituency as well. So I need to say this, I've told this to you in person, but in public as well, that I congratulate you. The exams went very, very well. To the teachers, I know majority of you, probably all of you that are present in this very room are people we know each other on a personal level because of our day-to-day engagement. But I need to take the opportunity equally again to congratulate you as well. It is not easy, as Professor has rightfully put it. The CS and our likes as well will wake up in the morning, but it is not us who will be going to the containers to ensure that utmost responsibility is done. So I want to congratulate each and every one of you. And to my fellow parents at home, I want to just give this to you as a challenge. The results are going to be out very, very shortly. Accept the child with the results that they were able to get. Not every child is born to be an architect. Not every child is born to be a doctor. Not every child is born to be a teacher. But every child is born to be special in their own way. So let us accept those results in the right manner. And I wish every single one of those candidates the best of luck, as I wish the country very, very happy holidays ahead of us. Thank you very, very much. Cheers.
Examination was conducted professionally between the 30th and the 1st, 30th of October and the 1st of November 2018. A total of 183,497 contracted professionals, including 27,354 supervisors, 65,107 invigilators, 54,322 security officers, 27,161 center managers, 918 examination management directors, 1,844 security officers manning containers, and 6,791 drivers were deployed into the examination administration team. A total of 1,052,364 candidates sat the 2018 KCPE examination. I'll repeat that. A total of 1,052,364 candidates sat the 2018 KCPE examination. Of this, 527,294, which translates into 50.1%, were boys. So again, 527,294, which translates into 50.1%, were boys. 525,070, which translates into 49.9%.
Na Mtazamaji, kongamano la kujadili dondoo muhimu kwenye ukuzaji wa rasilimali baharini linafanyika huko Mombasa. Wadau wa sekta ya uchumi wa baharini wanakusanyika katika hoteli ya Tribes Inn ambapo viongozi mbalimbali wamehutubu wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Twende huko moja kwa moja.
On a conversation on our blue economy. This, if you add it up, combined, you're looking at Kwale, Lamu, the entire 6 coastal counties, which stand about 75,000 kilometers square. So we have an area of potential that is almost double our what do you call it, our landmass as a region. So then the point is, what is it that we are doing? What do we need to do as a people to tap into these opportunities? So Governor Dado has spoken very well on the areas of potential and what he thinks needs to be done and how do we generate interest. But I want probably to look at it from a different perspective. And this morning, I was going to say, but I think somebody said it. If it's not here, it's another forum. The market share. First of all, you know, this is the corridor south up north of tuna. They pass through this corridor here in millions. But because it's an untapped potential, some other people somewhere else get to benefit. The vessel that was side by side with our Coast Guard vessel has so far recorded 150 tons of fish. Goes out and comes back in with 150 tons of fish. So you need to do what? Piga hesabu ya kilevi tu. Yeah, 150 by the market price. Eh? And you know what that would have meant for our economy. But then we have an advantage here. We have 6 counties that have come together. These counties can only do what? Provide synergy. Like the way President said this morning, we can't compete. We're not competing. Because I know what Tana River has, I don't. What I have, Tana River can't have now, maybe in the future. You know, for example, we are the logistical hub in the region. Obviously, we are hosting the largest port in the sub-region. So you tell me how can anyone explain that what, that Somaliland, picking a random example, Somaliland or Puntland or generally Somalia, are in a position to export over 2.5 to 3 million heads of livestock every year. And we are at 8,000 or 7,000. How do you explain that? Our population is 30 times. But why is it that we have a neighboring country with all the problems that they have, but they are exporting 2.5 to 3 million heads of livestock every year into the Arab world and beyond? So, again, piga hesabu ya kilevi tu. You calculate. 2.5 million, well, let's say 3 million, by $10 profit. That is 10 by 3 million. Easy profit. Untapped. Untapped, totally. Why shouldn't we do it? We can do it. Mombasa can do what? Can do the abattoir. You can do the fattening ground. Taita Taveta, you know, we can build a quarantine, you know, so that what you don't have, I can support you with, isn't it? So there is what? There is of absolute importance that we create this much, much needed synergy. And people have said here that we started Jumuiya earlier than everybody else. And we had a specific agenda. When we came into office, we thought it wise that let us come together, because that's the only way we'll be able to optimize on our natural resources. But here we are.
Going on with the conversation. So what has happened today is that we now have a brand new opening. You know, in the morning I made a joke in the other function. Very simple, basic. And probably, I don't know, Stuart would be able to confirm this. During our young days, we could see in the county of Mombasa, you could not, even in Kwale, you could not compete with seafarers. Kwa na do, baharia ikiingia club utahepa. First of all, the way they come in, the way they are dressed, the way they spend money. If you are competing to get a girl at a club with a seafarer, my friend, you're in trouble. Those days, and there were many. But we lost it at some point. So now we are getting back to creating structures that would ensure, and I'm glad people think it may be very easy, but I know when the president went for IMO, he actually negotiated for opportunities for seafarers. Now that is aside, it's on how we develop as people. Then you know very well, the US, or the geologists in the US have indicated on how much deposits of gas from Mozambique into Kenya and possibly into Somalia, the potential. Billions of tons. How much oil do we have? But do we want to prepare ourselves? And if we want to prepare ourselves, how do we then do it? You know, at our level. So we have counties. Many, many, many of us would think counties, we don't do what? We don't have, we may not have powers to do many, many things, but I can tell you if we lay a firm foundation, simple, basic stuff, CIDP. CIDP captures the thinking of a county on how you are going to move forward. So if you don't factor in your plan issues of blue economy or agribusiness, like it is presented here, we have no business going forward. We will not achieve anything. We won't. So the conversation is broad, but it begins at what? At a certain point, and we are here today. So for me, I want to thank the organizers that you've done a tremendous job. Pull us together. Don't be bothered with what other players would say or would want to do. Let us do it on behalf of the people of this region and largely our country, isn't it? So I assure you, as Mombasa, we're looking at options, and that's exactly the presentation. And when I said Lamu, people talk about LAPSSET, and then all of a sudden there was kind of a fear. Eh? People coming to Mombasa tell us, you know, when Lamu happens, there may be a total shutdown in Mombasa. And I tell them, no, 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 you're getting it wrong. Lamu can only but complement Mombasa. And Lamu, in my opinion, will open up a whole new corridor with new opportunity. And then simple things. You place that map of Africa and look at it. Where is Mombasa? Where is Lamu? Growth potential, largely. Well, how do you look at Ethiopia? How do you look at what stops us from imagining we could link East Coast to West Coast? Simple calculation. That is why I'm saying even Mombasa should be or can be turned into a transshipment port. Land here, use other modes of transport to go all the way to Douala. Nothing stops us. And if you looked at the map of Africa, si mnajua map ya Africa si inakuanga namna hii. Now for those that understand logistics, if you're to bring cargo to go into the west, you have to come down south. Toka north, come down south, Durban port, offload your cargo, Load it on another carrier, and it goes up into West Douala. Now, if you understand, I wish I could show you the map of Africa. East Coast to West Coast on the land, my friend, can be linked possibly under 4 days on a standard, what do you call it, mode of transport. Travel at 80 kilometers per hour, under 4 days, you have moved from East Coast to West Coast, from Lamu to Douala. Now, to move your cargo from Mombasa into Durban, you need 7 days minimum by ship, 7 to 8 days. Then you go there, you offload, and then you another 7 to 8 days. So you can cut that down by almost 10 days plus. But we're not having that conversation. That's why I'm saying, you know what? Let's look at Lamu as a door opener to tap into another brand new corridor. Even let alone Ethiopia and South Sudan. Ethiopia people are talking of 100 million population. South Sudan. Now, all the way eventually east to west. But if we don't have that conversation ourselves, nobody is going to speak on our behalf. Sijui tuko pamoja mpaka hapa. And like I said, Daktari here had spoken on our behalf. So let me not bore you so much. Huh? Tana River, lakini, but whatever you said in Tana River is what we also have. So we are together. And that is what I wanted to say. So let's move it forward. Asanteni. Let me become the moderator. Can I now invite Nzai Yukumbali? Can I invite Stuart to very briefly maybe make some remarks?
Thank you, Governor 001, Mjomba Hassan. The Governor of Tana River, I want also to recognize the Deputy Governor of my county, of Kilifi, and honorable members of Parliament present, together with all distinguished guests present in the conference today. Good afternoon. When I came here, I did not expect to address or participate very actively as a participant in this. I came to here, learn some knowledge, get the gist of this agribusiness and blue economy. Now I find myself squarely in this kind of a situation where I'm deeply involved and I have to contribute.
Na mtazamaji, na sasa ni wakati wa kupata mapumziko mafupi, lakini kukukumbusha tu, tukirejea niko hapa na mhariri wa Kiswahili hapa kwenye KTN News na KTN Home, Mwalimu Frank Otieno ambaye amefika kwenye studio. Tutaweza kuzungumzia matokeo ya mtihani wa KCPE ambayo yametangazwa rasmi hii leo. Tutaweza kuzungumzia muda wa kutangaza hayo matokeo na mambo mengine ambayo yeye kama mtaalam wa mambo ya elimu ataweza kutuambia zaidi kuhusiana nayo, lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi mno.